Oh,
Timbwili gani sasa?
Eh,
Timbwili gani sasa?
Oh,
Timbwili gani sasa?
Eh,
Timbwili gani sasa? Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili, timbwili, timbwili. Timbwili, timbwili, timbwili.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma.
Kokwa, mdogo wako Zena alikuwa anakataa kwenda shule kila siku kwa sababu Zena ni mjamzito. Na mimi nimeweka hichi kikao mahususi kabisa kwa upole. Nia yangu kuu ni kutaka kufahamu nani kampa ujauzito mdogo wetu Zena. Na mimi sitaki kumuuliza mwenyewe, ila naomba uvae viatu vyangu mdogo wangu Kokwa, umuulize Zena nani kampa huo ujauzito. Basi.
Zena mdogo wangu, huo ujauzito ni wa nani? Sema wewe, usije ukajitafutia matatizo bure.
Mimi naomba mniache kama nilivyo na ujauzito wangu, kwa sababu hata mnifanye nini siwezi kumtaja huyo mtu. Kaka, wewe kama unataka kunipiga nipige mpaka uniue, lakini mtu alionipa hii mimba siwezi kumtaja.
Zena mdogo wangu, inaonekana sasa hivi umekuwa kabisa na uniogopi, wala hata chembe ya uoga kwenye roho yako haipo, wala sikutishi. Na kwa kupata hicho kijauzito umejikuta mama kijacho sasa mama. Na mimi na dada yako kwa sababu hatuna hata watoto ndio tumetuchukulia wadogo zako, au sio?
Zena mdogo wangu, ili jambo limeshatokea. Ni bora ukamtaja tu huyo mtu ili ndugu zako sisi tujue tunakusaidiaje.
Dada, nimesema mniache.
Kokwa, usitumie nguvu nyingi mdogo wangu. Kwa situation kama hii, Zena anaonekana ashakomaa, ashakuwa likenge, ana migamba juu. Kwa sauti yako ya upole na upendo kama hivyo, Zena hawezi kutuambia huu ujauzito kapewa na nani. Ila ni kuahidi tu mdogo wangu Kokwa, Zena ataenda kutuambia huo ujauzito ni wa nani. Kiwepesi tu na kiurahisi. Yes.
Shamim shogangu, nimekuja.
Kuna nini shogangu?
Yaani na mawazo mpaka nipitiliza.
Kuna nini tena?
Sikuhusu Kibena. Yaani Kibena anazidi kunichanganya akili. Unajua sasa hivi Kibena amekuwa chizi kabisa yani. Yaani imefika hatua anapita barabarani, anazunguka, anaimba nyimbo. Yaani ndo amekuwa chizi kabisa. Na mbaya zaidi, imefika stage anakula hadi jararani. Sijui tunafanyaje tuweze kumsaidia.
Ina maana Mabwanga ameshindwa kumsaidia au kumponyesha?
Yaani Mabwanga ndo hata simuelewi. Kwa Sababu Mabwanga anachosema tiba sahihi ya kumsaidia Kibena ni mboni ya macho ya Maliki. Na Maliki mwenyewe ndo kama hivyo. Hataki hata kusikia habari za kuhusu Kibena. Sijui nafanyaje, sielewi.
Hapa kwa haraka haraka ninavyoona mimi, tumfuate tena Maliki, tukaongee naye kwa awamu nyingine. Kama akigoma, tumfuate mkewe. Maana yule ni mwanamke mwenzetu, na mimi atatusaidia.
Atakubali kweli?
Atakubali bwana. Yule ni mwanamke mwenzetu, na mimi atatupa ushirikiano na msaada.
Japo sidhani. Ila sawa.
Haya, karibu shogangu.
Asante. Basi
Sema naomba huko unapokwenda usiwe na stress nyingi, na kuomba. Tutapambana, tutalisolve tu.
sawa basi mimi acha niende.
Haya, karibu tena.
Aya.
Haya.
Ndo kama hivyo shoga yangu, mimi nitakusetia mpango mzima wa mkopo na utachukua hela yako bila shida yoyote, na utakuwa kwenye kundi langu mimi hapa. He, yaani utachukua pesa yako mwenyewe ufanyie ya kwako.
Ila bado kuna tatizo.
Tatizo lipi tena eh? Kuhusu kufahamiana na wanakikundi, ila usijali wewe, niachie mimi ndo kila kitu. Ha?
Tatizo shoga yangu, kupata mdhamini na sehemu ninapokaa, maana mume wangu hataki kusikia hata masuala ya mikopo.
Ha? Ah, yote yanawezekana bwana. Mengine niachie mimi udugu wako, nitamaliza show babu wewe. Kwanza mimi nakuamini wewe asilimia zote, huwezi kuniangusha kwenye marejesho. Na ndio maana nimejivika haya mabomu kwa ajili yako. Upo udugu? Mbona pambe?
Mwanamke unajiamini wewe, sijapata kuona ila we balaa, yaani katika Buza nzima, yaani wewe ndo utakuwa udugu wangu pambe.
Basi usijali, imeisha hilo. Wewe jiandae tu hapo sasa kupokea kifuba. Jiandae kupokea dada. Tulia. Hey, mimi ndo msetiji wa mambo.
Timbwili jama, timbwili leo, na timbwili mama, timbwili leo, na visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, na timbwili mama, timbwili leo, na visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa, kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili, timbwili timbwili